الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na babu at-tatawwu na ahadithi ya mwisho katika halqa yetu ya wiki tuliyosoma inafungamana na salatul witri. Tukiendelea na hadithi ya 374, an Talq bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا وتران في ليلة. Asema huyu sahabi tukufu kuwa hakuna witri mbili ndani ya usiku moja. Na tumeeleza fadla ya salatu alwitri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haachi kusali witri akiwa yuko safari au hayuko safarini. Kisha swala hii ni sala ambayo kwamba inafungamana na sifa ya Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu yu peke yake, na ikiwa mja katika hisabu zake na sala zake itakuwa ni witri, Allah anapenda witri. Na namna ya hii sala kusaliwa, kwa vile ndiyo sala ya mwisho ndani ya usiku, katika sala zote zako za siku nzima, ni vyema, ni sunna muakkada mtu ahitimishe kwa kusali witri. Hadithi miongoni mwa ahadith tuliyopitia tumeona kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alwitru haqqun ala kulli muslimin man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al wa man ahabba an yutira bi thalathin falyaf'al wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al. Sala ya witri ni ibada ambaye ni mashruu, tena kwa maana ya kuwa ni haki, ingawa wanazuoni wameikhtilafiana Mtume kusema kuwa ni haki manake ni wajib, imekaribia kuwa wajib. Sasa yule ambaye atataka witri yake iwe ni tano, raka tano mfululizo, au anayetaka iwe ni raka tatu, aidha kwa kuunganisha au kwa kutenganisha, raka mbili kisha baadaye asali moja, na anayependa ile witri yake iwe ni moja, Mtume ametoa ruhusa ya kusema falyafal, mtu afanye hivi. Kwa hivyo ikiwa sala ya mwisho katika sala zote za siku nzima, hasa baada ya kusali salatul isha'i ni witri, Mtume asema la witrani fi lailatin, hakuna sala ya witri ndani ya usiku kusali mara mbili. Na tukisema ndani ya usiku inamaanisha kuwa haisaliwi mchana, ni baada salati al-ishai mpaka kufikia wakati wa sala ya alfajr, hapo ndipo unasali witri. Kwa hivyo time hiyo Hakuna witri mbili, lazima iwe ni moja. Sasa kuna kauli pia iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa anayasema, man dhanna alla yastayqidha akhiruhu falyutir awwaluhu, ambaye anaamini na anayaqini ya kuwa hatoweza kuamka mwisho wa usiku, basi asali mwanzo wake. Na yule ambaye ana hakika kuwa ataamka mwisho wa usiku, falyutir awwal akhiruhu, asali witri yake mwisho wa usiku. Na min haythu alfadli, kwa kusali witri mwanzo ama mwisho, bora ni uisali mwisho. Katika fadla aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya salatul leili, sala ya usiku, ni yule atakayeamka thuluthul akhira min al-laili, ile thuluth ya mwisho ya usiku. Sasa kama utafungia na utahitimisha sala yako wakati hiyo, itakuwa ni bora kuliko kuisali mwanzo wa usiku. Lakini balil insanu ala nafsihi basira, mtu anajijua mwenyewe, ni mjuzi wa nafsi yake. Kama wewe ni mtu ambao unaishi kuisali sala zako, yani nyakati za mwisho ya usiku, hii itakuwa ni khairi zaidi. Lakini kama unajua kuwa wewe ukilala kuamka ni shida, usilale mpaka umfanye nini? Usali sala yako ya witri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuuliza Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, mata tutir, hasa wewe wakati gani unasali witri? Qala utiru awwaluhu ba'da al-atama, mimi napenda kusali witri yangu baada ya sala ya Isha. Akamuuliza Umar naye, mata tutir, wewe unapenda kusali witri wakati gani? Umar akasema, mimi husali witri akhiruhu, mwisho wa usiku. Akamwambia, ewe Umar, Abubakar, fa anta akhadhta bithiqa, wewe umechukua ile confidence, yani unaiamini nafsi yako mashaallah, ya kuwa huikosi ile witri, tayari witri yako unasali mapema. Ama wewe Abu Umar, fa akhadhta bilquwa bilazima, umechukua maazimio ya kuwa mimi nitaamka tu. Wewe Abubakar umeamua, umefanya fikra ya kuwa ni iswali, lazima ni iswali. Kwa hivyo sitaki itokee sababu, itokee hali nisiamke usiku, witri yangu tayari nasali mwanzo. Na Abu Umar akasema kuwa mimi nasali mwisho wa usiku. Mtume akamwambia, akhadhta bilquwa ay alazima, kuwa wewe utaamka usiku na kisha witri yako utaisali mwisho wa usiku. Kwa hivyo hii ndio mwangaza ambao ametupa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake watukufu Abu Bakar na Umar juu ya salatu alwitri. Wa an Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yutiru bisabbih isma rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa An-Nisa'i wa zada wala yusallimu illa fi akhirihinna. Ubay asema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, zile raka tatu ya witri Ya kwanza alikuwa akisali na Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Rakaa ya pili alikuwa akisali na Suratul Kafirun, na ya mwisho ya tatu alikuwa akisali na Qul huwallahu ahad. Ikiwa witri yako itakuwa ni zaidi ya rakaa tatu, bado uko na nafasi ya kusoma ma tayassara min alquran. Lakini kwa kuwa katika a'mal mara nyingi ile tatu tatu ndiyo mzuri zaidi kuliko kuweza kufanya zaidi au kupunguza. Kija suala la kutawadha ni sharti miongoni mwa masharti ya alwudhu at-tathlithu, kufanya tatu tatu. Kwa hivyo huu kukufanya tatu huenda ikawa na nguvu zaidi kuliko aidha kusali tano au kusali saba au hata ukasali moja. Ile tatu ni bora. Ndio ulama wanasema hii sala ya witri inafanana na salatul maghrib. Sala ya witri inafanana na salatul maghrib kwa sababu sala ya maghrib ni raka ngapi? Ni raka tatu. Sasa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imebainisha ya kuwa waweza kusali tatu kwa kuunganisha kwa tashahud moja, au ukasali mbili ukakaa attahiyatu ukatoa salamu kisha ukasali raka moja. Kama itakuwa hivyo, rakaa ya kwanza Ubay bin Ka'b asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yutiru bisabbih isma rabbikal a'la. Witri yake alikuwa akisoma rakaa ya kwanza Suratul A'la wa qul ya ayyuhal kafiruna ya pili wa qul huwallahu ahad. Hadithi imepokewa na Ahmad na Abu Daud na Nisai, wal hadithu sahih. Wazada, akazidisha Imamu Nisai katika kitabu yake, wala yusallim illa fi akhirihinna, alikuwa hatoi salamu mpaka afike mwisho wake. Yani hii ni ile hali ya kusali tatu kwa pamoja. Kwa hivyo alikuwa hatoi salamu mpaka afike mwisho wake. Wali Abi Daud wa Tirmidhi nahwuhu, pia katika Sunan Abi Daud na Tirmidhi imeeleza hivyo hivyo. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa fihi kulla suratin fi rak'ah wa fil akhirati qul huwallahu ahad wal mu'awwadhatayn. Na riwaya ya Aisha kuwa hizi sura mbili ya Suratul A'la na Suratul Kafirun alikuwa akisoma katika rakaa ya kwanza, lakini akifika ile rakaa ya mwisho alikuwa akisoma qul huwallahu ahad na almuawwadhatayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma kullu sura au kullu sura bimaana Suratul A'la na Suratul Kafirun katika rakaa mbili ile ya mwisho, lakini ile ya mwisho kabisa alikuwa akisoma sura tatu kwa pamoja, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Na haya ndiyo tunajua sisi alhamdulillah. Fika wakati wa tarawih utakuta maimam wanatusalisha raka ya kwanza ya witri na Suratul A'la, ikifika rakaa ya pili wanasoma Suratul Kafirun, ikifika ya mwisho kila mmoja anafanya hiari yake, mwingine asoma Suratul Ikhlas peke yake na wengine wasoma Ikhlas na Muawadhataini. Kwa hivyo kila wajhaini ni sahih, njia yote mbili ni sawa, kwa sababu yote yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala utiru qabla an tusbihu, salini witri kabla ya kupambazukiwa.
Kabla ya kufika wakati wa alfajri, subuhi, salini witri yenu. Hadithi inaonyesha ya kuwa anna alwitra qabla subhi, hii sala ya witri iko kabla ya salatu alfajri. Inaweza kuwa hata baina aladhanaini, adhan alawwal wa adhanu athani wa qabla aliqama, qabla fajri, kwa sababu adhana ya pili inapoadhiniwa ni kuwa kumepambazuka sasa, fajri imeingia, ndipo sasa watu wataanza kusali salatul fajri. Kwa hivyo kabla haijafika wakati hiyo, utiru, Mtume asema salini sala ya witri. Rawahu Muslim. Wa annahu idha talaa alfajra kharaja waqtu alwitri. Hadithi inamaanisha kuwa ikifika fajiri, kipambazuka tu, tayari hakuna witri tena, kwa sababu ni sala ya usiku, tena ya usiku baada al-isha, baada al-atama. Wa maana qawluhu, na kisha akasema Mtume, rawahu Muslim ya hadithi ya Ibn Hibban, riwaya ya Ibn Hibban, man adraka as-subha wa lam yutir fala witra lahu, atakayepambazuka afike asubuhi na kisha hajasali witri, fala witra lahu, hana witri tena. Hata ukisali ukafanya haraka haitwi witri hiyo. Taangalia kama itaingiliana na sala nyingine, na sala inayomaliziwa moja ndio sala ya witri. Kwa hivyo hakuna witri tena hapo. Ukisali utakuwa unawachanganya watu, lazima useme wasali nini, sio? Lazima ueleze kuwa unaposali mfano wa salatul maghrib, sala raka tatu kwa pamoja au mbili kwa moja, shekhe wasali nini? Lazima ueleze na ufahamishe, kwa sababu katika kuweka wazi kwenye riwaya ya Ibn Hibban ni kuwa man adraka subha, yule atakayefikiwa na asubuhi alfajiri, walam yutir, na hakusali witri, fala witra lahu, huyu hana witri, si sala ya witri hiyo. Bado hatujafungiwa mlango, na hiyo ni katika hikma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na maongozi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Riwaya nyingine iliyopokewa pia na Ibn Hibban kwa asema Mtume sallallahu, iliyopokewa na Aisha Abi Sa'id al-Khudri, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nama anil witri, atakaye lala hakusali witri, au nasiyahu, au akasahau, falyusalli, asali witri, idha asbaha, akiamka akifika asubuhi, au dhakara, au akawa ni mwenye kukumbuka. Hakuna witri baada ya kupambazuka kufikia asubuhi au mchana, hakuna witri. Witri ni usiku. Lakini Mtume asema mfano aliyolala hakupata kusali witri au akasahau. Sasa haya yote inaonyesha ya kuwa huku kuacha witri haifai. Mpaka inasema man nama anil, ikitokea kuwa hukusali witri, maana yake umechukuliwa na usingizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu watatu kalamu yao imeinuka, haiandiki chochote. Annaimu hatta yastayqidha, yule aliyelala mpaka aamke haandikiwi. Kuna ile kule kukusudia kusudi kabisa, mtu walala usingizi mzito, taki kuamka. Sasa hiyo ni sifa ambayo si sifa nzuri, bali ni sifatul munafiqina wal iyadhu billah. Kwa mfano salatul fajri, Mtume asema athqalu salati ala almunafiqin, sala nzito kabisa kwa wanafiki ni sala mbili, sala ya alfajiri na ya usiku, salatu al-isha. Sasa hizi si sifa nzuri na sio tabia njema. Ikitokea hukosi kusali witri wewe, ikitokea aidha ni mawili tu, au umechukuliwa na usingizi au Sahau kama binadamu. Man nama anil witri, atakayelala hakupata kusali sala ya witri, au nasiyahu, au akawa ni mwenye kusahau, falyusalli, asali idha asbaha, akiamka kifika mchana, au dhakara, au akawa ni mwenye kukumbuka. Kwa hivyo inamaanisha ukikosa kusali witri usiku utakidhi, utafanya kadhaa yake mchana, sababu haitakikani uikose kabisa. Sawa na sala za faradhi, ukikosa kusali sala ya faradhi usiku na mchana, itabidi ulipe hiyo sala ukidhi. Witri pia Mtume ameiweka kwenye hiyo manzila, kwenye hiyo daraja. Man nama, wal hadithu rawahu al-khamsa illa an-Nisa'i, man nama anil witri, atakayelala akakosa kusali sala ya witri, au nasiyahu, au akasahau, falyusalli, na asali idha asbaha, akiamka fika mchana, au dhakara, au akawa ni mwenye kukumbuka. Wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man khafa alla yaquma min akhir al-layli falyutir awwaluhu. Hadithi nyingine ambayo imefungamana na ile maelezo tuliyotoa mwanzo, tumesema atakayeogopa asiamke mwisho wa usiku, falyutir awwaluhu, asali witri yake mwanzo. Hata ukisali msikitini baada salati al-ishai, wewe mwenyewe wajijua nafsi yako, itakuwa ni jambo la khairi na nzuri. Waman tamaa an yaquma akhirahu, mwenye tamaa na matumaini kuwa ataamka mwisho na ndiyo vyema, falyutir akhiru llaili, asali witri yake mwisho wa usiku. Fa inna salatu akhiru llaili mashhuda, kwa sababu ile sala ya mwisho wa usiku inapata kushuhudiwa na wengi minal malaika. Sala ambayo inayohudhuriwa na inashuhudiwa na malaika wengi sana. Na malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu walo mnyenyekevu kwake yeye, na ndiyo waandishi wa Allah tabaraka wa taala. Leo kwa mfano, ikiwa kuna mahali watu wamekusanyika kisha maripota wamekuja, wale waandishi, unaona kwamba hii habari itakuwa ni nzito sana, sio? Kwa sababu imehudhuriwa na waandishi wengi. Hii salatu llaili ni mfano wa kama salatu alfajri, sala ya alfajri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ile Qur'an alfajri kana mashhuda, ile kisomo ya sala ya alfajiri usiulize, inashuhudiwa na wengi sana miongoni mwa malaika. Kwa hivyo Mtume ametoa hiari, na hiari hiyo iliyotolewa kwako wewe kwa umuhimu wa witri ni waangalie mahali ambapo ni pazuri na ni yenye fadhila zaidi, wala huwezi kulinganisha mwanzo wa usiku na mwisho wa usiku, kwa sababu Mtume asema fa inna salata akhir al-layli, kwa hakika ile sala ya mwisho wa usiku mashhuda, inashuhudiwa na wenye kushuhudia si mimi na wewe wala sio watu, kwa sababu ni wewe na Mungu wako, sio? Sala ya bora kabisa ni salatu llaili, lianna tusalli bainaka wa baina Allahi, ni kati yako wewe na Mungu wako, uko faragha. Isipokuwa Ramadhani ndio watu wanaswali pamoja msikitini, lakini kila mmoja anaswali kwake, uko faragha na Mwenyezi Mungu. Hapo inashuhudiwa na wengi minal malaika. Wadhalika afdal, na huko kusali mwisho ndio bora. Rawahu Muslim. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha tala'a al-fajr Faqad dhahaba kullu salatu al-layli wal-witr fautiru qabla tulu'i al-fajr, rawahu Tirmidhi. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kifika alfajiri sala zote za usiku zimekwisha, kuna sala tena ya usiku. Sababu sala ya usiku ni open. Salatu llaili mathna mathna, tumesema sala ya usiku ni rakaa mbili mbili, ambapo unafungia na witri. Ukiamua kusali witri yako wa mwisho kisha waweza kuendelea, lakini hakuna witri nyingine ndani ya usiku mmoja. Huyo uliosali mwanzo ndiyo itakuwa witri yako. Kwa hivyo sala ya usiku ni open, hata inaweza kuwa haina mwisho. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila, ewe uliojifunika uamka usiku. Manake waambiwa simama usiku yote isipokuwa masaa machache tu, au usimame nusu ya usiku, au uigawanye ile usiku iwe ni sehemu tatu. Hiyo ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hali hiyo ndiyo iliyotokea kwake yeye, kwa kuwa mtume alikuwa akisali vile anavyosema Aisha, hatta tatawarrama qadamah, mpaka maguu yake yalikuwa yakifura. Na sababu ya kufura maguu yake ni kwa kusimama muda mrefu. Aisha radhiallahu anha yuamsikitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na hali yake, na yeye anamwambia afala akunu abdan shakura, yani mimi nisiwe mja mwenye shukrani kwa Mungu wake. Mungu amenifanya kuwa mimi ndiyo mtume, ni mjumbe wa wote. Kwa hivyo nisiwe, yani kusimama na kufura maguu yatakuwa yana shida gani? Wacha yafure yote, lakini lazima niwe mja mwenye shukrani kwa Mola. Kwa hivyo ikiwa Mungu atakujalia akakupa kuwa, ukisali kwa wingi itakuwa ni khairi. Bal tumefundishwa na tumesoma hiyo hadithi ya kuwa Mtume amesema mtu akisali raka mbili ya sala ya alfajiri falyattaji, alale kidogo ajipumzishe kutokana na uchofu ya usiku mzima kwa kusali, au kiasi ambayo mtu amepata kusali ili apate uchangamfu kwa salatu alfajiri. Takani usali sala ya alfajiri hali ya kuwa una hali ya kuto uvivu uvivu, hali ya kutojisikia. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, Mtume asema wakisimama hawa wanafiki kusali wanasimama hali ya kuwa ni wavivu. Kwa hivyo kusali ni uchangamfu, sio uvivu. Akawaambia, asema Mtume, ukisali rakaa mbili ya alfajiri kwa uchofu na taab ya kusimama usiku, falyattaji, mtu apumzike kidogo ili apate kusali vyema. Kwa hivyo Mtume asema idha talaa alfajru, ikitokea alfajiri, ikifika wakati wa fajri, sala ya fajri imekimiwa, faqad dhahaba kullu salatu llail, sala zote za usiku zimekwisha, kuna tena kusali. Walwitru fautiru, kwa hivyo kama ni hivyo salini witri qabla tului alfajri, kabla haijafika alfajri, sala ya asubuhi, salini witri yetu. Hakuna mahali ambapo tumehusiwa tukawaambia mkichoka waacheni, hakuna. Kila hadithi ambayo tumepata kuisoma imetuhimiza, Mtume ametuhusia kivyo vyote vile tupate kusali nini? Tusali witri. Ikiwa wewe unayadhana ya kuwa hutoamka mwisho wa usiku, sali mwanzo wake. Ikiwa masha Allah una tamaa Una himma na una matumaini kuwa utaamka na kisha utaweza kusali, basi swali mwisho wake, kwa sababu ile sala ya usiku ya mwisho tena iwe ni witri, hiyo inashuhudiwa na wengi miongoni mwa malaika. Wadhalika afdal, na kusali mwisho ndiyo bora kuliko kusali mwanzo au katikati. Mwenyezi Mungu atuwezeshe insha Allah. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ad-duha arba'an wa yazidu ma sha Allah. Asema Aisha radhiyallahu anha, na hizi sala za sunna takriban zote aliyeipokea na kuona kutoka kwa Mtume ni Aisha. Wewe angalia hadithi zote, rudi kwa kitabu, angalia hadithi zote, utakuta hizi sala za sunna hasa inayosaliwa nyumbani kwanza kabla ya kuja msikitini, hasa sala ya usiku aloipokea ni Aisha radhiyallahu anha. Asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ad-duha, alikuwa akisali wakati wa mwanzo wa mchana. Duha ni inda irtifai shamsi qadra rumhi, wakati ambao inaitwa wakati wa duha ni wakati jua ikiinuka kiasi ya mkuki, yani jua ikiinuka juu kabla hata haijainuka sana, shaanza kutoka jua, ndipo mwanzo wa wakati wa duha. Wakaruba an yantasifa, na mchana imekaribia kufika katikati, nusu ya mchana. Yani kwa hivyo mwanzo wake ni jua ikishatoka na mwisho wake ni jua ikifika wakati wa mchana, katikati ya mchana, mfano wa saa 6 hivi, hapo ndipo mwisho wa wakati wa duha. Na hii sala ya duha ni sala ambayo amedumu naye Mtume sallallahu alayhi wasallam, min an-nawafil allati dawama ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ni zile sunna ambayo amedumu, na kudumu ni hakuacha, Mtume ameendelea naye mpaka mwisho wake. Hadithi ambayo imepokewa na Abi Dardair asema ausani khalili bithalatha, asema kipenzi changu mimi amenihusia matatu. Bisiyami thalathati ayamin min kulli shahr, amenihusia nifunge siku tatu kila mwezi. Wala anama illa ala witrin, nisilale mpaka nisali witri. Wa subhatu dhuha fi safari wal hadar, na amenihusia niswali ile sunna ya dhuha nikiwa niko safarini na nikiwa niko mjini, yani siko safarini, niko nyumbani. Amenihusia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wajia wa masahaba walikuwa wakimwambia Mtume, ausini ausina au ausini, niusie ya Rasulullah. Tumeona hadithi nyingi ya Abu Huraira akimuomba Mtume amuusie. Hii ni wasia khas. Katika wasia ya Mtume, Mtume anamwambia usikose kufunga siku tatu kila mwezi. Ukifunga siku tatu kila mwezi ni kama ambayo umfunga mwaka mzima. Usikose kusali kufunga siku ngapi? Ramadhani itajaa yenyewe inshallah, ni siku zote Ramadhani. Kwa hivyo hiyo tatu itaingia hapo. Lakini katika miezi mingine usikose kusali siku tatu. Kwa hivyo ukihesabu hiyo siku tatu kwa 10 tayari utakuwa umefunga mwaka mzima. Ukitaka fanya ni zile ayamul bid, zile siku nyeupe ambayo ina fadhila yake kando, au uamue kila mwezi usikose kufunga siku tatu. Kisha amenihusia nisilale mpaka kwanza nisali witri.
Manake nisikose kusali witri usiku. Najua vile watu wanavyopenda usingizi, sio? Watu wanapenda kulala. Sangine mtu akishikwa na usingizi hana nguvu tena mpaka alale. Ndio Waswahili wasema usingizi ni mfalme. Ikikufikia tu mfalme, wajua ni mtu mwenye nguvu, uwezo, power. Sasa ukishikwa na usingizi shekhe, hata kama wapeleka gari shekhe, waweza kuleta watu wasema simamisha gari yako kando, afadhali uende ukajipumzishe kidogo ndio ufanye nini, kwa sababu utashindwa, hutokuwa na uwezo wa kujizuia. Lidhalika Mtume anasema usilale, na vile usingizi ni tamu, ni raha, mtu hataki kukosa kulala, lakini usilale mpaka mwanzo usale nini? Usale witri. Wasia ya tatu ya Mtume amemwambia usikose ile sabhatu duha, ile tasbih, dhikri inayokuja katika ile wakati wa dhuha, ile sala ya dhuha. Sabhatu duha ni salatu duha, hiyo usikose. Fi safari wal hadari, ukiwa uko safarini na ukiwa uko nyumbani haujaenda safari. Sala hii pia ina majina mawili, inaitwa salatu dhuha na pia ina majina mengine mawili, inaitwa sunnatul ishraq na pia inaitwa salatul awabina. Majina mawili makubwa sana. Ni sunna ambayo watu wanasali jua ikichomoza, jua ikitoka, ndio inaitwa sunnatul ishraq. Tunasema atakayesali salatul fajri kisha akae alete dhikri, aidha asome Qur'an au alete dhikri nyingine mpaka itakapofika wakati jua imetoka, kisha asali rakaataini, basi huyo ataingia mlango yoyote ambayo atakayotaka ya peponi. Inataka bidii na himma, si rahisi. Watu wakishaswali fajiri kila mmoja aenda nini? Aenda mbio. Na Mtume pia amehusia akasema, mfanye yani, nendeni kwa haja zenu na kazi zenu asubuhi mapema, na riziki ndiyo mlango wake inafunguka. Mwenyezi Mungu asema waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, usiku tumefanya kuwa ni wenye kufinika, tabidi tu ulale, lakini mchana tumefanya kuwa ni wakati wa kutafuta aish, maisha. Kuna mtu anayekaa lidhalika, ukae kwa ajili ya dhikri, kwa ajili ya kusoma Qur'an mpaka ipambazuke sawa sawa, jua itoke, kisha usali raka mbili, utaingia katika mlango yoyote unayotaka min abwabil janna, katika milango ya peponi. Kwa hivyo inaitwa sala sunnatul ishraq na pia inaitwa salatul awabina. Hiyo ni sala special ya watu wenye kurudi na kutubia, wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kumbe kuna sala ya tawabin, sala special ya wale ambao wana sifa ya kurudi na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yao, salatu ad-duha. Sana watu wanauliza tofauti ya ishraq na duha. Kwa mujibu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na katika fiqh ni kwamba sala zote mbili ni sala moja, si sala mbili tofauti, ni hiyo hiyo moja, ishraq na duha, au ukiita ni salatu al-awabina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ad-duha arba'an, duha alikuwa akisali raka nne, wayazidu ma sha Allah, na anaongeza kile ambacho Mwenyezi Mungu atakitaka atamwezesha. Wama tashauna illa an yasha Allah. Pia alikuwa akiongeza zaidi. Na sala kama sio witri raka mbili mbili, alhamdulillah. Kwa hivyo waweza kusali 4, 6, 8, hata ukaweza kusali raka 12.
Kwa utaweza. Lakini asli ya hii sala inaanza rakaa mbili na rakaa nne, kisha wewe utaongeza kadri utakavyoweza. Walahu anha annaha suilat, pia Aisha ameulizwa, hal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli duha, je, mtume alikuwa akisali sala ya duha? Qalat, akasema la illa an yajia min maghibihi, kuwa hasali duha isipokuwa atoke safarini. Maghibihi imetokamana na neno la ghaba, mtu ambaye hayuko, na mtu akienda safari huwa ni ghaib, huwa hayuko. Sasa akirudi kutoka kwa safari yake ndiyo alikuwa akisali Mtume sallallahu alayhi wasallam salatu duha. Inaingia katika zile sala zingine za sunna. Tumepitia hadithi ambao imeeleza kuwa hizi katika zile wasia ya Abi Dardai ni kuwa Mtume alikuwa amemuhusia asali duha fi safari wal hadari. Hadithi hii inasema kuwa Mtume alikuwa hasali duha illa an yajia, isipokuwa atoke min maghibihi, mahali ambapo yeye amekwenda, yani ameenda safari, kisha akirudi ndio alikuwa akisali. Manake sunna hii alikuwa akisali wakati yuko, ama safarini labda Aisha hakumuona au amemuona Aisha, kwa sababu hadithi ya kwanza imepokewa na Abi Dardair, kuna wakati hajamuona Mtume amesali fi safari wal hadari. Yote ni ihtimal. Wajua sunna zote mtu akiwa yuko safari huwa hizo sunna sio muhimu sana kwako, yani qablia na baadia, kwa sababu zile sala za faradhi yenyewe umepunguziwa, na umepunguziwa kiasi hata umekubaliwa sala mbili usali pamoja, ufanye jamu na pia ufanye kasri. Sasa mtu aliyepunguziwa sala ile yenyewe ya faradhi, zile sunna zitatoka pale, isipokuwa sala mbili, sunna mbili, sunna ya rak'atay alfajri na alwitri. Hakuna wakati amewacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walahu anha ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yusalli sabhata ad-duha qattu wa inni la usabbihuha. Asema mimi sikumuona Mtume akisali ile raka mbili ya asubuhi ya salatu dhuha kabisa, lakini mimi nitaswali. Bado Aisha hakuweka wazi kuwa Mtume alikuwa hasali, isipokuwa tu amesema sikumuona. Hadithi hii ulama wanasema ni hadithi dhaifu, kwa sababu hadithi nyingine zote ambazo zimeelezea juu ya salatu dhuha ni sala ambayo alikuwa akidumu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuisali sala hii. Sasa wakati anaposema kuwa mimi nitasali, bado fadla ya salatu dhuha iko juu sana. Ni muhimu mtu asikose kusali salatu dhuha. Hadithi nyingine inaeleza kuwa sala ya dhuha ni raka mbili. Hadithi hii imepokewa na Muslim, tumeona raka nne. Kisha Mtume akasema wayazidu ma sha Allah. Aisha asema alikuwa akizidisha yale atakayomtaka Mwenyezi Mungu yeye kuongeza. Kwa hivyo inaweza kuwa ni 6, 8, 12. Hadithi inasema kuwa mtu kila kiungo ambacho kwamba kiko mwilini mwake akiitumia katika ibada, atumie vidole vyake, atumie kiwiliwili chake katika jambo la kheri, namna itakavyokuwa ni sadaqa. Fakullu tasbihatin sadaqa, kila akileta tasbih moja aseme subhanallah, tayari ametoa sadaka.
Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wamemwambia Mtume, ya Rasulallahi, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, matajiri wameonda na malipo yote, ajiri zote na thawabu zote wamezikusanya, wamezisomba kwenda naye kabisa. Sisi hatuna chance, kwa sababu wana uwezo, sio wana mali. Sangine wananunua dini kabisa, wananunua thawabu. Sisi hakuna chochote ambacho tunaweza tukatoa. Mtume akawaambia, mkitumia kiwiliwili chenu kwa jambo la khairi, tayari ni sadaka ambayo mtakayotoa. Kwa mfano, mkikaa baada salati mkaleta tasbih na tahmid na takbir na tahlil na zile dhikri nyingine, tayari mtakuwa ni wenye kutoa sadaqa. Kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa. Tahlil ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa kullu takbiratin sadaqa wa amru bil ma'rufi sadaqa. Ukiamrisha mema ni sadaka, wa nahyun 'anil munkar sadaqa. Wa yujzi'u min dhalika, yote haya itakayotosheleza ni rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, raka mbili atakayosali ya salatu dhuha inaweza ikatosheleza ikachukua nafasi na zaidi ya mtu kuleta tasbih na tahmid na takbir na amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ile raka mbili ya dhuha itakayosali ni bora kuliko hiyo yote. Sidhani kama mtu ataona ni jambo rahisi ama sala ambayo ni hafifu. Shekhe, mtu kukaa kuleta tasbih na tahmid na takbir na amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, au akatumia kiwiliwili chake mwili yake akafanya jambo la khairi, ina combine raka mbili ya salatul fajri ina combine na inazidi min haythu alfadli wad-daraja, kwa fadla na malipo. Raka mbili ya salatu dhuha ni bora kuliko haya yote. Unajua, wakati mtu Mungu akimjalia kheri, hiyo huwa ni zawadi na ni kipeo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadla ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa mtu. Wengine wamebarikiwa kusali sana, Mwenyezi Mungu awazidishie. Wengine wamebarikiwa kutoa sadaka, wengine wamebarikiwa kwenda haji sana, haji na umra, haji na umra. Lakini upande wa pili ukiangalia, si wepesi sana kusali sana, yani sunna nyingi. Wajua kusalia faradhi ile ni lazima, utake ama usitake, lakini hizi sunna kuna wengine si wepesi, si wazuri. Sasa sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe wepesi ya kuweza kufanya khairi hizi zote, kwa sababu as-salatu nurun wa burhan, sala ni mwangaza na ni mwongozo. Ni mwongozo, inakuongoza katika njia ya sawa, tena ni mwangaza, inakutia nuru. Mtu akianza kusali, alikuwa haswali, akianza kusali, wallahi unaona uso wake unang'ara. Alikuwa si Muislamu, ameingia katika Uislamu, akianza kusali unaona uso inafanya nini? Inaanza kung'ara. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh wa amma alladhina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun Allahumma ja'alna minhum. Asema Mwenyezi Mungu, zitatokea siku ambao nyuso zingine zitakuwa nyeupe kweli kweli, na ulama wasema huo weupe unatakana na sala. As-salatu nurun, sala ni mwangaza. Wale ambao nyuso zao zitakuwa ni zenye kung'ara, na kung'ara huku sio tu ati yang'ara kama vile tunavyosema sasa. Sasa ukiangalia mwenzako anasali, anasajida, Inshallah asema uso wake una ng'ara, lakini hiyo ni nuru wenyewe, ni taa. Mwenyezi Mungu aelezea katika suratu Al-Hadid kwa Allah tabaraka wa taala, wengine watatembea kwa mwangaza, wale wanafiki watakuja kwa nyuma, wanaomba jamani, tusaidieni kidogo na ile mwangaza ambayo mlionayo. Waambiwa hii mwangaza tumechukua huko nyuma, hebu just rudi nyuma kidogo, mwende mkachukue. Na nyuma ni duniani huko, hakuna dunia tena. Naktabis min nurikum, nendeni mkachukue ile nuru na mwangaza. Fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Wataomba ahlu salah, ahlu nur, wawasaidie kwa mwangaza walionayo, wanaona kwa mbali, kisha waambiwe warudi nyuma. Wakiangalia nyuma tu tayari inawekwa nini? Inawekwa ukuta. Batinuhu fihi rahma, ule upande ambao watu wa ahlu sala wenye mwangaza wako ni rahma, lakini upande wa pili ambao wale wanafiki ambao walikuwa hawasali na wakisali wanasali kwa uvivu. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, huko upande wa nyuma ni adhabu tupu, waliyadhu billah. Kwa hivyo ahibati fillah, suala la mtu kusali kwa wingi, hasa kusali hizi sunna nyingi, ni credit, wallahi ni fadla kubwa sana. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatul awwabina hina tarmadu alfisalu. Mtume asema sala ya wenye kutubia, ahlu tauba, wale ambao wana sifa ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, ni sala ambayo inasaliwa wakati wa mchanga. Ramdho ni mchanga, ni vile vijiwe vidogo vidogo vinaanza kushika moto, jua inakuwa ni kali, jua inaanza kuwa kali na kuwa na nguvu mpaka ardhi ukiweka mguu inaanza kukuchoma. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sala ya wale ambao wana sifa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Na baadhi ulama wasema imeitwa salatul awabina kutokana na ile wakati, kwa sababu ni wakati mgumu kidogo, jua imeanza kuwa kali, mchanga inachoma, na ni wakati wa mtu kwenda kutafuta mahali pa kupumzika. Sasa ikiwa mtu nafsi yake tamilu ila salati fi hadha alwaqt, nafsi yake inaegemea, inataka kwenda kusali, anaswali waktul istiraha, ni jambo kubwa sana. Huyo mtu imani yake iko sawa sawa. Tumesema sala ya al-awwabin. Hadithi inaeleza wakati hasa inafaa mtu kuswali hii sala. Fi awali nahari idha irtafa'at ash-shamsu, ni mzuri jua ikiinuka, mashaallah. Lakini hadithi hii inafadhilisha taakhiru salatu duha, kuakhirisha sala ya sunnatul ishraqi au salatu duha qubaila nisfu nahar, kabla ya kufikia nusu ya mchana. Kwa hivyo tukisema nusu ya mchana ni saa 6, sio sana, inafaa saa 4 4 hapo, saa 5 5 hapo. Na time hiyo tunajua vile jua inavyokuwa kali, hasa kwetu hapa jua inakuwa ni kali sana. Uache kazi yako ambao unafanya, hata waweza kugawanya mara mbili ile sunna ambayo umekaa baada salati alfajri ukaleta dhikri ukangojea mpaka jua itoke kisha usali, iwe ni dhuha Iwe ni sunnatul ishraq, sali mbili hapa, ukiweza sali nne. Alafu ikifika wakati ile ambao jua inakuwa ni kali mpaka inachoma maguu ya mtoto wa ngamia. Alfisal ni waladu naqa, mtoto wa ngamia. Na maguu ya ngamia na maguu yetu ni tofauti, Sheikh. Sisi tukikanyaga ardhi bila viatu na kuna jua kali, mtu anachomeka, sio? Lakini ngamia wanatembea bila viatu. Sasa waonaje hiyo mchanga, ile joto yake imekuwa ni kali kiasi gani mpaka mtoto wa ngamia hataki kuweka mguu chini. Hiyo ndio mfano aliyotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume asema salatul awabin, sala wenye sifa ya kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu, au sala ambayo watu wanasali wakati ngumu kama hii, ndio awabina. Hina tarmadul fisal, ni wakati ambapo mchanga inachoma maguu ya mtoto wa ngamia. Alfisal ni waladun naqa, mtoto wa ngamia. Hadithi inaendelea kuongeza nguvu umuhimu wa kusali salatu adhuha wadawamu alaiha walmudawamatu alaiha, na kudumu siku zote, si usali leo kisha unawachi. Na hata sio sifa nzuri mtu kusali na kuwachi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairul a'mali adwamuha wa in qalla, amali iliyo bora ni ile yenye kudumu, inaendelea na maisha yako hata kama itakuwa ni kwa uchache. Watu wanafundishana na wanaelezwa juu ya lifestyle, wanaelezwa juu ya maisha ya kisasa, mpaka wale vijana wanapelekwa mahali kufundishwa maisha iko vipi, life iko vipi. Lakini maisha ya nzuri ni maisha ya ibada. Leo watu kufanyiwa tauia, awareness, kufahamishwa, ni watu wakusanyike, waambiane, waambizane juu ya maisha ya ibada. Na maisha ya ibada ni wakati wote ikiwezekana uwe katika hali ya ibada. Kwa mfano, unaenda katika haja zako, mbio zako, uende hali ya kuwa una wudhu, wudhu yako isikatike, ni ibada, sio? Unaenda kwa vile hutoacha kunena na kuzungumza, baada ya kuzungumza mawili matatu, au ukakaa mahali, leta dua kafaratul majlis, subhanaka allahumma la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kwa vile sasa saa nyingine unakuwa uko peke yako, huna mwingine wa kuzungumza naye, baada ya mazungumzo utaleta istighfar inshallah. Kuzungumza na mwenzako sana, baadaye unaleta istighfar. Lakini ukikaa peke yako, soma Qur'ani, peleka gari yako while you are reading Quran, hali ya kuwa unasoma Quran au unaleta dhikri. Yani maisha yako yote unafungamanisha na nani? Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Now if we compare that life na ile western life, ile ya kizungu ile, shekhe, utakuwa umefaulu ukiwa una maisha ya ibada, ukivaa uvae kidini, ukitembea utembee vizuri. Mwenyezi Mungu asema wala tamshi fil ardhi marha, ukitembea usitembee kwa maringo. Wala tusair khaddaka linnas, usiwageuzie watu, ujicontrol. Sasa innamal a'malu binniyat, kila kitu inategemea nia ya mtu vile ilivyo. Uwe na maisha ambao ni maisha ya ibada na maisha ya dini. La shaka, yani wewe huenda hata ukawa ni bora kuliko malaika, inawezekana. Sababu malaika wao ni maasumin na ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu saa zote.
Lakini mja mwenye sifa ya kumkosea Mungu kisha anarudi kwa Mola wake na kufanya khairi, lazima atakuwa bora kuliko malaika. Ni kila mmoja vile anavyojichukulia. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi imefungamanishwa na kile ambacho kwamba kimechuma. Ukiwa umena wewe mwenyewe umejitoa katika ungwana na ile heshima ya dini, kwa sababu huwezi kuwa na heshima bila dini. Nakwambia kweli, huwezi kuwa na heshima wala huwezi kuwa muungwana mpaka uwe na nini? Uwe na dini. Una msala yako, Masha Allah. Mimi naona siku hizi kidogo sisi tumerudi nyuma sana. Tukiangalia wale wazee wa zamani walikuwa wakitembea na maji yao ya wudhu na msala yao, hata walikuwa wakiweka kwenye mabega hapo. Popote anapofika, wakati ikifika, anafanya nini? Anaweka msala wake, kisha pale pale anasali. Lakini leo watu wametosheka, Sheikh, hata dua hakuna. Baada ya watu kusali, ile dua ya fardhi ni bora kuliko ile dua ya jamaia. Wala hakuna mahali iliyopokewa kwa Mtume alikuwa akileta dua jamaia na watu wanaitikia, lakini tumefundishwa dhikri baada sala, kisha hukuambiwa usiombe Mungu sasa, kwa sababu wewe mahitaji yako ni makubwa zaidi kuliko mahitaji ya shekhe. Atasoma dua za zilizozoeleka. Leo na wewe ulikuwa na shida fulani unataka kumwambia Mwenyezi Mungu, shekhe, watu hawaombi dua. Na yule atakayeomba dua, kwa vile Waswahili wasema mazoea ni mabaya. Mtu akishazoea kitu yaomba hivi hivi kavu kavu, hakuna ile ilhah, hakuna kulia. Min adabi dua, miongoni mwa adabu ya kumwomba Mwenyezi Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kukariri yale maneno, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Allah, unakariri ile dua, unafanya ilhah, kisha unalegwa na machozi. Yote haya inaendelea kuisha, baraka hakuna, khairi hakuna, kwa sababu watu wenyewe wametosheka na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Naeleza haya kwa sababu hizi sunna ni muhimu kudumu naye, kuishi naye. Fika wakati wa dhuha, sunnatul ishraq usali, kifika qabliya baadia usikose kusali, usikose salatul laili, usikose witri. Iwe ni life sasa, siku zote uwe ni hivi. Ikitokea itokee, kwa sababu mpaka vile alivyokuwa akifanya Mtume alikuwa akilipa mchana. Kitokea kwa mfano umekosa kusali witri yako, sunna yako vile ulivyokuwa unataka upate kuikidhi na ulipe. Baada salati alfajri hakuna sunna, sio? Hakuna sunna, ni awqatul karahia. Allahumma ukiingia msikitini ndio waweza kusali tahiyatul masjid. Hiyo tahiyatul masjid ni saa zote ukiingia tu msikitini, lakini hakuna sunna. Wakati wa Mtume kuna yule aliyesimama baada salati alfajri fasalla rak'atayn. Mtume akamuuliza ya kuwa wewe wasali kuwa hukusali alfajiri wakidhi walipa? Akasema ya Rasulullah, ni ile rak'atai alfajiri sikuipata ndio nasali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya kuwa ndivyo vile ilivyo inavyotakikana. Sasa hii ni lifestyle, sio life ya kizungu sijui na maisha ya kikufri. Watu wanaona hii ni bora kuliko utaona watu shekhe, watu wazima wamekaa more than one hour, zaidi ya lisaa moja waangalia boli, mpira, vijisanamu vile vinavyokimbia kimbia pale, kila mmoja yuko hivi, ambapo hiyo anapoteza time ya kuleta dhikri na tasbih na tahmid na takbir. Hiyo time hana, hawezi.
Wala hawezi kukaa akakaa akaleta dhikri au akasoma Qur'an. Unaambiwa kuwa mtu anajiangamiza yeye mwenyewe. Wama asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum, haikufikieni musiba, haiwafikii shida isipokuwa yale mlioyachuma, mlioyaleta nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Hii macho ni muhimu sana Sheikh. Hii macho ndiyo inayoona ile haqaiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-khabaru laysa kalmuayana, kuelezewa si sawa na kuona. Kitu ukikiona ina athari kubwa sana katika nafsi yako kuliko kufanya nini? Kuliko kusikia. Sasa sisi tuangalia vitu vingi, tunaangalia vitu vingi sana, minha min almuharramat, katika yale tunayoyaangalia mengine ni yale yaliyoharamishwa. Sasa utapata wapi ile mahaba na mapenzi ya kufanya ibada? Utanyimwa Sheikh, utakoseshwa na Allah tabaraka wa taala. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الضحى 12 ركعة بنى الله له قصرا في الجنة، رواه الترمذي. Na hadithi hii baadhi ulama kidogo wamestajabu naye, kwa sababu hadithi ambayo ni thabit ni kuwa atakayesali raka 12 ambazo ni zile kablia na baadia mchana, raka 4 kabla ya salatu dhuhuri, raka 4 baada salati adhuhuri, na hizo sala zingine ambazo ni sunna raka 12, hiyo ndiyo imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi hii inasema ukisali rakaa 12 ya salatu dhuha, Mwenyezi Mungu atamjengea mtu kasri fil janna, ndani ya pepo. Lidhalika alhadith dhaif, lakini dhufuhu la yadullu yani fadlu salati, haielezi ubaya wa fadla ya nini salatu dhuha. Waweza kuongeza. Tunasema Aisha asema atakayesali arba'an wayazidu ma shaa Allah, kisha aongeze atakayoweza. Kwa hivyo atakayoweza weza kuwa ni rakaa 6, yaweza kuwa ni rakaa 8, yaweza kuwa 12. Hata ukiongeza ahlan wa sahlan, huenda Mwenyezi Mungu akakujengea kasri. Kasri katika lugha sahihi ni palace, nyumba kubwa sana, zile nyumba ambayo hawa wakubwa wana. Nimeona manyumba imejengwa hii barabara ya kwenda Kilifi, kuna sehemu ile juu watu wameenda kujijengea manyumba, alafu akaweka uwanja wa ndege pale, ati wanashuka pale wakitoka juu kwa juu wanashuka pale. Tunamalizia hadithi ya mwisho. Almuhim, utajengewa kasri kubwa insha Allah. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat dakhala Rasulullah baiti fasalla dhuha 8 rak'atin. Aisha asema Mtume ameingia nyumbani kwangu kisha akasali salatu dhuha raka ngapi? Raka 8. Kwa hivyo dhuha yaweza kuwa ni 2, yaweza kuwa ni raka 4, yaweza kuwa 8, hata inaweza kuwa raka 12, lakini usikose angalau raka 2 ama 4 insha Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.